Bwana Yesu asifiwe milele na milele, amina. Leo ningetamani kuzungumza na mzazi, yani wazazi, parents. You can be a parent biologically or you can also be a parent spiritually. Tuseme your spiritual father or a father who has given birth to a son or a daughter. Any spiritual father or any good father is one who sees the son or the daughter mature and grow. Mzazi yule ambaye hutamani na kuona mwanawe anakuwa, anafurahia, anasema ninashukuru Mungu kwa kumlea huyu akawa wa faida, akafanyika baraka. I will now talk about spiritual fathers. A good spiritual father is one who will see, who is always glad upon seeing the son grow spiritually, the son grow to greater heights. But if you find a spiritual father who wages war with his son or sons, or who does not listen to the sons, who does not want to forgive the son when the son makes a mistake, is not a true spiritual father. A good spiritual father is one who will tell you you've messed. He will forgive you and show you the way. He will always want you to grow. You must grow and be better, because teachers teach even professors. Professors are more educated than even those teachers. But that does not make a teacher lesser. In fact, it makes the teacher more proud having taught a professor. Through his hands or her hands came a professor. Therefore, ukiona your spiritual father, babako wa kiroho, anaanzisha vita na wanawe, baba wa kiroho anaanzisha vita na wanawe, huyo baba wa kiroho huwa amepotea, huwa hana tena neno la Mungu, huwa hana Mungu ndani yake, kwa maana in God there is peace, there is love. So how then do you start waging war with your spiritual sons, with your spiritual daughters, instead of praying for them so that they can grow? When will they grow? When they are always with you. You will let a son or a daughter go away, go from you, so that you can see whether he or she is growing. What you do, you advise the person, you advise that spiritual child into knowing what to do. You don't have to make that spiritual son or daughter become your captive. Every time you want that spiritual son or daughter to be with you. Which time will this spiritual son or daughter grow? Ata grow lini huyu mtoto wako wa kiroho? Kila wakati unataka kuwe na wewe, kila wakati unataka umcontrol, umuamulie. Wacha anende katika dunia apigane vile vita. Akilemewa atakuja kwa msaada wa maombi, atakuja ili umpe advice. But if you make this person akuwe mtumwa wako, kila wakati unamtaka, kila wakati unataka afanye, kila wakati unataka afanye vile unataka, mara umemkataa, mara umemkubali, mara umemkataa. That is not the way, my friends. People of God, kuna wanaume wa Mungu, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wanainuka, Mungu anainua, anafanya kazi ya Mungu vizuri. Wanafika wakati wanaachana neno la Mungu, wanaingia kwa tamaa ya pesa, wanaingia kwa tamaa ya vitu vingine, wanaingia katika maabudu mengine, wanaingia katika miungu ingine, wanamsahau Mungu. Don't be deceived. Kila roho na ijaribiwe, na ukiijaribu ukaona hii si roho ya Mungu, achana nayo. Do not force yourself into things that will lead you to hell. Barikiwa watu wa Mungu.